Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha arada an yanama wa huwa junubu, anapotaka kulala hali ya kuwa ana janaba, hasala farjahu, huiosha tupu yake, watawadha lissalati, na hutawadha sawa na mtu anayekwenda kuswali. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni usafi, Uislamu ni tahadhari. Haipendezi kwa Muislamu ambaye ana janaba, umelala na mke wako, umelala na mume wako, halafu vile ulivyo ukaenda ukapanda kwenye kitanda ukalala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametupa maelekezo, na Bi Aisha radhiallahu anha ndio aliyetueleza, aliyekuwa ameshuhudia mambo haya, kwamba anapokuwa na janaba akiona basi pengine hawezi kuoga, anapata uvivu, anapata hivi, kwa hiyo anakwenda chooni, anaosha tupu yake, halafu anatawadha sawa na mtu anayeswali, kisha ndo analala. Haya ni mafundisho tuyabebe na tuyafanyie kazi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujulishe yale yaliyokuwa na maslahi na sisi na atujalie katika wenye kuyafuata. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.